Kwa nafikiri ni kitu ambacho tutakujivunia, na watafiti wetu nafikiri wametusaidia sana kufikia hapo, kwa sababu wote wengi ambao wamelima ufuta sasa hivi wametumia mbegu bora. Kama nilizungumza kwamba zamani kulikuwa na mbegu ya kienyeji ambayo ilikuwa inachukua miezi 5, miezi 6, na yenyewe ilikuwa na majani mengi alafu vitumba ni vidogo. Sasa hivi kuna mbegu ambayo inapanga hizo capsules au vile vitumba kuanzia chini mpaka juu, na wakulima wamezipenda hizi mbegu. Nafikiri kutokana na hilo ndio maana hiyo mbegu ya Linda 12 imeenea kwa kiasi kikubwa sana.
Mimi binafsi hapa nilipo nasema nimefaidika kutokana na hii mbegu, na ninasomesha mtoto sasa hivi yupo kidato cha tatu hapo Nambilanje, kutokana na juhudi za kutokana na mbegu ya ufuta hii, ufuta huu. Lakini kipindi cha nyuma wakati nazitumia mbegu nyingine ambazo kwa sasa hazina maana kwangu, ilikuwa kipato kama hiko siwezi kukipata, kwa sababu kuna utofauti, hata kama uzito vile vile kuna tofauti ya uzito kati ya ufuta Linda 2002 na ufuta ule mwingine Malada au Blue.